Je, wewe ni mpenzi wa simulizi? Je, unapenda hadithi za kusisimua, shuhuda za huzuni, faraja na za kutisha? Kama jibu ni ndio, basi ondoa shaka, kwa maana tovuti ya promovertz.blogspot.com inakuletea simulizi za kweli zenye ushuhuda ndani yake utakaokubariki na kukuacha kinywazi. Kaa tayari kwa simulizi kama vile Mateso ya Kijana Mvuvi,
Kushika ile nanga ning'oe, naona nanga inakuja tu. Kajua hapa tumeshakatiwa kata nanga, hapa hatuna ujanja. Ilikuwa saa 5 za usiku. Hatukuona sehemu pa kwenda, tunaona kila sehemu ni maji tu.
Monica Mla Watu,
Kwa hiyo mimi nikawa nakula watu, yani nipo mdogo. Ya saa 3 ila ni siruki, ila basi nakuwa kama vile jinsi namkumbatia na nyonya hapa. Kwa hiyo nakuwa navuta damu yote. Nilianza na walimu ambao walikuwa wanatuonea sana shuleni, kwa hiyo nafika namaliza pale pale, biashara inaishia pale.
Makanisa ya Kishetani,
Ule moshi wakiupuliza wakati wanahubiri ukakuingia, yani unaanza kulewalewa, kama unaanza kuzunguka, kama una mapepo, unaanza kuropoka, yeye anaanza kusema si unaona ninakwambia huyu, unaanza kuongea vitu, hey, mimi sisi hatutoki, sisi ni majini kutoka labda baharini, sisi tumemuoa, si nini. Kumbe ni ile nguvu ya ule moshi imekuingia sasa.
Maagano ya kipepo,
Nilimwona nyoka mkubwa sana. Ni nyoka mkubwa, sijui nitasema ni futi ngapi. Ni mkubwa na mnene, mweusi, na alikuja mara mbili. Akaja kitandani akawa anaanza kunizunguka. Alivyofika usawa wa karibia kifuani,
Malikia wa Kuzimu,
Lakini tangu gumba walimvalisha pete ya kung'aa ya dhahabu. Alileta sherehe kubwa sana. Kwa ulimwengu wa kawaida mimi naona kwamba niko duniani, kumbe hapana, ni kuzimu kule.
Mikoba ya Babu,
Sasa pale Gamboshi kule nilikula nyama za watu, damu za watu nikanywa, na nikafundishwa utamaduni sasa wa kuloga hata mchana. Na mwanadamu anabadilishwa anakuwa fisi. Kwa hiyo wanakuwa wamekufa duniani, lakini kule kwao wanaishi.
Kafala ya Mjomba,
Saa nyingine sasa nikawa nasikia kabisa, yani kiu kabisa, ile damu yani iko mbali. Najichana hata mimi mwenyewe sasa naanza kujinyonya mwenyewe.
Jessica binti Mchawi.
Kuna fisi ambayo ililetwagwa kwa ajili yangu. Hiyo fisi ilikuwa kama mwili wa bandia. Yaani fisi inabadilishwa inakuwa mwili wangu na nguo nilizovaa kila kitu kama changu. Kwa hiyo nikiondoka pale ile fisi inalala pale kitandani. Kishalala inakuwa kama mimi. Hata mtu akija akigonga fisi inaitika, ila inaitika sauti yangu kama vile ndo mimi.
Kwa maelezo zaidi endelea kutembelea kila siku tovuti hii www.promovertz.blogspot.com.
Okay, barabara kabisa. Habari ya kwako, habari za wakati huu msikilizaji mpendwa. Bila shaka unaendelea vyema vizuri kabisa katika wasaa huu hapa mzuri ambapo tunakutana. Asante sana kwa kuweza kuungana nami. Nikukaribishe katika ushuhuda mzuri kabisa, ushuhuda unaofahamika kama maagano ya kipepo na siri za manabii wa uongo. Ni ushuhuda ambao unaelezea mengi mengi kuhusiana na vile ambavyo unaweza ukajikuta umeingia katika maagano ya kipepo kwa ajili tu ya kuiga baadhi ya vitu ambavyo wakati mwingine unavifanya kwa kukusudia, wakati mwingine unafanya bila kujua, kumbe unajiingiza katika maagano ya kipepo ambayo yanakuwa na nguvu kubwa, ambayo yatakugharimu sana maishani. Lakini pia sehemu nyingine ya ushuhuda huu inaelezea jinsi ambavyo manabii wa uongo walivyotapakaa katika maeneo mbalimbali kote duniani, jinsi ambavyo wameendelea kuraghai watu mbalimbali na jinsi ambavyo wamezidi kuwateka watu ambao hawana hatia yoyote. Ninayekukaribisha katika ushuhuda huu, langu jina ni Jacktan Msafiri, ambaye ni mwandaaji na mtangazaji wako. Karibu sana ili tuweze kuanza na sehemu ya kwanza ya ushuhuda huu. Katika sehemu ya kwanza tutaangazia kuhusiana na maagano ya kipepo, jinsi ambavyo fasheni na mitindo ya kileo inaweza kukupelekea uweze kuingia katika maagano ya kipepo, lakini pia na vitu vingine ambavyo wewe unadhani ni vya kawaida, kumbe vina madhara makubwa sana maishani mwako.
Tafadhali kaa nasi mwanzo hadi mwisho wa ushuhuda huu.
Mimi nikukaribishe na moja kwa moja utaanza kwa kujitambulisha jina, alafu tutaendelea sasa na historia yako moja kwa moja, vitu ambavyo viliendelea, na tutaenda kwenye lengo kuu.
Asante. Naitwa Eunice Manka. Ni mzaliwa wa Moshi, nimekaa pale Moshi, nimekulia Arusha, ndipo nilipozaliwa na kukulia. Nilipokuwa na miaka 18, kwenye miaka 18 kwanza, nilikuwa nasali katika dhehebu mojawapo ya madhehebu makubwa nchini ambao hawaamini wokovu. Na kipindi hicho nilipokuwa na miaka 18 nilikuwa ninafuata sheria au zile doctrine wanasema za hiyo dini. Unasali kwa mtakatifu huyu, unasali kwa Mungu huyu, unapitisha huku ndo uweze kufika kwa Mungu. Sasa katika nikaanza kuwa na shauku ya Mungu. Nikaanza kuwa na shauku ya Mungu, lakini naona simpati. Naona nikifuata hizi sala ambazo walizokuwa wametufundisha kwenye hiyo dini simpati Mungu inavyopaswa. Sasa kuna siku nimelala, sio kwenye kulala, actually nilikuwa nimekaa kitandani, sijalala kabisa, siko usingizini wala nini. Nilimwona nyoka mkubwa sana. Ni nyoka mkubwa, sijui nitasema ni futi ngapi. Ni mkubwa. Na mnene, mweusi. Sijawahi kuona kichwa cha yule nyoka. Na alikuja mara mbili. Sasa mara ya kwanza alivyokuja na alivyoingia chumbani kwangu hakufungua mlango wala nini, lakini aliingia kwa kishindo, mlango ndo ulipiga na bati, sorry, likapiga. Akaja kitandani akawa anaanza kunizunguka. Alivyofika usawa wa karibia kifuani, nikasikia sauti kwamba bwana usipomuita Yesu leo unaondoka. Hii sio kitu ya kawaida, ili ni jini kabisa. Yani wanasema kwenye neno wanamuita shetani joka kuu, you know. Kwa hiyo nikasikia kabisa hii sio kitu cha kawaida, muite Yesu akusaidie. Kipindi hicho sijaokoka, niko kwenye hiyo dhehebu, nikamuita Yesu. Na kwanza nilianza kwanza na maombi yale ambayo tulikuwa tunafundishwa kwenye hiyo dhehebu, naona yanakataa, namuomba sijui mama nani inakataa. Nikamuita Yesu, nikamuita Yesu. Sasa halikukimbia
Na hiyo sauti ilikuwa inatoka wapi?
ile sauti, sijui nitaelezeje, labda kama kuna mtu ambaye anasikia sauti. Mara nyingi mimi huwa nasikia sauti na kama kuona, lakini mara nyingi ni sauti nasikia. Inakuwa ni sauti ambayo ni clear zaidi ya jinsi ninavyoongea na wewe hivi. Ni sauti ambayo kama unavyonisikia ndivyo hivyo sauti ninavyoisikia. Inatoka ndani, lakini ninaisikia. Na ninajua sio sauti yangu na sio sauti, yani ni sauti ambayo ni unique. Ni sauti ambayo inakuwa ina kama authority ni nini?
Mamlaka.
Ina mamlaka. Kwa hiyo ikaniambia ita Yesu, sio kitu cha kawaida, namuita Yesu, namuita Yesu, namuita Yesu. Haikukimbia, iliniachilia taratibu. Yaani taratibu bila mbio. Mlango kapiga pale, ikapiga. Niliogopa. Baada ya pale niliogopa sana. Kesho yake asubuhi nikasema nitapata wapi msaada?
Na huyo nyoka ina maana alikuwa akionekana mzima kuanzia mwanzo hadi mwisho, ama ulikuwa haumuoni yote?
Nikasema ni Namuona ni mzima, lakini kichwa chake ndo sijawahi kuona. Kichwa cha huyo nyoka sijawahi kukiona, lakini mwili wake, ukubwa wake, na ana nguvu. Ni mweusi, ni mnene, ni mrefu. Kipindi hicho sijui cha Ufunuo wa Yohana joka kuu, sijui kipindi hicho. Lakini ndo hivyo ilivyo, ni mkubwa, kubwa, mweusi. Kichwa chake ndo sijawahi kukiona. Na ndo hivyo akawa alivyonizunguka ndo hivyo. Kesho yake sasa asubuhi mimi nikaogopa, nikasema sasa nakwenda wapi kutafuta msaada? Nikajua dhehebu langu halitanipa msaada. Nikasema nitoke nikawatafuta walokole. Sina nia ya kuokoka, nina nia ya kutaka kupata jibu, ni nini hicho kilichonitokea. Nikaenda kwa mtu kanisa moja tu dogo, yani dogo dogo tu, yani kadogo kweli. Nikakwenda nikamfuata yule mchungaji, nikamwambia jamani hivi na hivi, akaniambia wewe ungekufa. Ile ilikuwa sio kitu cha kawaida, ungekufa. Lakini bado sikuitikia kuokoka wala nini, nikajitokea zangu nikaendelea na maisha. Kwa hiyo baada ya pale zikapita siku kadhaa. Nilikuwa miaka 18, napenda mziki wa dunia kama kawaida. Yes, napenda movie, napenda. Kuna siku nimekaa ile sauti tena nikasikia sauti kwamba wewe leo hii kitokeo umekufa kwa mfano, na tiketi ya wewe kuingia mbinguni kukaa na huyu Yesu ambaye unadai kwamba unampenda ni kujua at least neno au scripture moja kutoka kwenye Biblia.
Utaingia? Nikasema du. Ikaniuliza, unajua neno lolote la Biblia, scripture yoyote? Nikasema sijui. Swali la pili, siku zote hizi umekaa unaangalia miziki ya dunia, unasikiliza miziki ya dunia, umegain nini? Umepata faida gani? Nikasema hakuna. Immediately pale pale nikaacha kusikiliza zile nyimbo, nikaacha kuangalia zile nyimbo. Kuna Biblia nilipokuwa na miaka 9 walikuja wazungu wa missionary shuleni, wakaja kutupa Biblia zile za Gideon, zile za blue zile ndogo ndogo hizo, na miaka yangu 9, sijawahi kuisoma, niliiweka sehemu, sikuwahi kuipoteza wala nini, niliiweka.
Ndogo ndogo, hata mimi ninayo Biblia.
Nikaitafuta hapo na miaka 18, tangia miaka 9 nimekuja kusoma na miaka 18. Nikaitafuta, nikaikuta, nikaona niliandika jina langu na mwandiko ule wa darasa la 4 na nini, darasa la 3, nikaichukua, nikaanza sasa kusoma. Nikamuomba baba, tulikuwa tuna uwezo, akatuwekea DSTV, tulikuwa tunaangalia TBN ile. Nikaanza kuangalia mahubiri, naanza kuangalia kina Benny Hinn, naanza kuangalia kina TDJX, nasoma neno, nasoma neno. Mara ghafla nikaanza kujawa na furaha ambayo sio ya kawaida ndani mwangu, lakini bado nakwenda kwenye lile dhehebu. Wakawa wanatoa zile kuokoka, lakini nikwambie hata sikuelewa kuokoka ni nini. Ndio nilikiri imani, lakini sikuelewa wokovu ni nini. Na hata sasa hivi nafikiri ni muhimu sana kukawekwa wazi wokovu ni nini. Sio tu kwamba umekuja unakiri imani unakwenda, ni zaidi ya hapo, ni safari. Lazima iwekwe wazi, kuna maisha ya kuishi, kuna vitu vya kuacha, kuna kumpokea Roho Mtakatifu. Hivyo vitu sikuelewa, lakini Mungu bado alinisaidia. Kwa hiyo nikawa na process hiyo ya kumtafuta Mungu, nasoma neno na nilielekezwa kuanza kusoma kitabu cha Zaburi. Nilisoma Zaburi yote nikamaliza, nikaja nikasoma Mithali yote nikamaliza. Ndio hivyo sasa nikawa naamka saa 9 nasali na vitu kama hivyo. Ilifika point mpaka ninaona sasa nilipokuwa nimemshika Mungu sana, naamka saa, nilikuwa nasali mara karibu 10 kwa siku. Nikisali saa 6 nalala masaa 2, saa 9 nimeamka nasali, nakaa masaa 3 tena nasali, nasoma neno, yani nilikuwa sipumziki. Ilifika mahali nilikuwa na mpaka naona vivuli vya mapepo wanajaribu kama kunifikia, kutaka kuniumiza, naona sio kwenye usingizi, hawawezi kunifikia, wananitukana matusi, lakini mimi ninabaki kuwacheka, nasema mimi nina Yesu wangu. Kipindi hicho bado sijaokoka ile fully, lakini ndivyo ilivyokuwa. Ilifika mahali Mungu alinisaidia mpaka nikawa naona vitu kama hivyo. Sasa wakati bado naokoka, lakini bado ni changanya ile unaenda huku kwenye dhehebu, lakini bado sijaamua fully kucommit kwenye wokovu, kwa sababu hakuna aliye nisaidia kunifunulia wokovu na kunisaidia kwamba kunikuza katika wokovu, na kwamba ilitakiwa niache huku nifanyeje, sikujua. Maisha yakaendelea, nikaja nikapata kazi Arusha pindi hicho. Nikaendelea na maisha vizuri tu, mlevi mzuri, mvuta sigara mzuri, mvuta bangi mzuri mara moja moja, na huku nasema namjua Yesu. Nikienda basi kazi kupiga story ya Yesu. Yesu anaokoa, Mungu ana nguvu. Lakini nakunywa bia, lakini navuta sigara mara moja moja, navuta bangi. So ilikuwa ndo life yangu.
Na zebu lile kule ulikuwa bado unaendelea kule.
Bado naendelea, lakini nasoma neno, lakini bado ndani ya moyo wangu najua kabisa huku sio sahihi, lakini siwezi kutoka, siwezi kutoka. Na kikubwa pia niliweka nadhiri kwa Mungu kipindi hicho, na kuja kusema kwamba natafuta kazi. Nikaweka nadhiri nikamwambia Mungu, nikipata kazi mshahara wangu wa kwanza wote nakupa. Nilikuwa sielewi kwamba ni malimbuko, mpaka baadaye nakuja kunasikia mafundisho ndo nakuja kuelewa ni malimbuko, lakini Mungu alikuwa ananiongoza, sijui ni nini. Na kutokujua ni kubaya. Usipojua ni hasara kubwa. Mtu ambaye hajui, yani ignorance hiyo ni hasara kubwa katika maisha ya mtu. Basi sikufanya vile, sikuiondoa ile nadhiri, nikaendelea na maisha, lakini Mungu hakunitupa. Sasa ilifika mahali nilipokuja kupata kazi, nikajikuta ninaingiwa na shauku ya, wanasema sio kutabiriwa, but rather kujua future, kujua siku za usoni maisha yangu atakuwaje. Nikajikuta nimevutiwa na mzungu mmoja mwanamke ambaye yuko nje. Wanasema ni psychic, wanatumia nguvu za giza ndoro ya utambuzi hiyo, kama waganga wa kizungu. Sasa wakaja wakawa ni wanawake wawili watatu wananifuatilia sana wale wazungu. Tunawasiliana kwa njia ya email. Wakaniambia tunakuona una nguvu fulani na vitu kama hivyo. Wakasema sasa ikafikia point sasa wakaniambia hawa watu wana nguvu. Akanitumia picha yule mama anaitwa, siwezi kusahau jina lake. Akanitumia picha akaniambia angalia picha yangu kwa sekunde 20. Leo usiku nitakuja kutembelea.
Nikaona ni matani, nikaona huyu, nikaiangalia ile picha kwa sekunde 20 serious kwenye macho ile picha. Nikarudi zangu ghetto, naenda kulala, niko Arusha. Siku hiyo sikulala. Ilipofika saa 9 usiku hali ya kile chumba kilibadilika, nywele zikawa zimenisimama. Nasikia kama kitu kinapita sikioni, kama vile unahisi ndio senene ile zinavorukaga, lakini siioni. Hali ya pale ikabadilika, kawa muoga, nikakimbia nikaenda nje. Nikaenda kukaa na mlinzi aliyokuwa analinda hiyo nyumba. Nikakuta amenitumia email asubuhi akaniambia, "Aisee, wewe ni muoga. Kwa nini uliogopa? Nilikuja kukutembelea, nilitaka nikusaidie." Nikamwambia kwa staili hiyo mbona ulinitisha? Basi baadaye akaniambia bado huniamini. Sasa leo kabla hujalala utapata shilingi 70,000 za Kitanzania. Kabla hujalala. Nikamwona mama hajatulia. Nimemaliza kufanya kazi, nimekaa sehemu na kula mtura. Arusha, wanaoishi Arusha wanajua mtura ni kitu ambacho watu wa Arusha wanapenda. Akaja rafiki yangu mmoja, siku nyingi nimevaa kofia yangu ya Che Guevara. Akaniambia siku nyingi sana nimependa sana kofia yako, akanipa 30. Hapo sijakumbuka yule mama alichokiongea. Baadaye akaja baba mmoja yuko serikalini akaniambia, wewe mtoto upo? Aisee, ngoja nikupe hela, kanipa 40. Baadaye kuzishika nikakumbuka yule mama. Nikarudi mbio kwenye email nikamwambia, aisee, nimezipata zile hela. Akaniambia sasa unaniamini? Nikamwambia nakuamini. Akaniambia nitakachokufanya wewe utakuja kuwa ni mtu mkubwa sana Afrika Mashariki, utajulikana, utakuwa una mali na sio lazima ufanye kazi, utakuwa una pesa, pesa zitakuwa zinaingia tu kwenye akaunti yako, kubaliana tu na masharti yetu. Nikamuuliza masharti yenu ni yapi? Wakanionyesha, tutakutumia handbag, tutakutumia hereni, bangili, nafikiri na kioo. Sasa zile hereni walizonitumia ni hereni ambazo nimeshaona wanawake wengi sana wanazivaa. Wanawake wengi wenye mali. Na simaanishi kwamba wanawake wote wenye mali kwamba ni wanatumia nguvu za giza, hapana. Wengi wao, kwa sababu wanadamu tuna tabia kutokuwa wavumilivu, tunataka kuharakisha, tamaa, maisha mazuri na vitu kama hivyo. Nikaona zile hereni nikasema mbona nishaona wanawake wanazivaa hizi hereni na vitu kama hivyo. Nikamwambia ni hayo tu, akaniambia ni hayo tu. Sasa mimi nikaogopa. Nikasema huyu ananiambia ni hayo tu, usikute baadaye masharti yataongezeka. Baadaye nikasikia kwenye sauti wakati natembea barabarani, mshirikishe mamako kuhusu hichi kitu. Nikaona baba mmoja kichaa. Nikasema huyu baba amekuwa kuwaje kichaa? Najikuta ninaongea. Nikasema usikute na mimi nikianza kufuatilia masharti ya wamama akija kunishinda mwisho ndakuwa hivi. Nikaogopa, nikamfuata mama. Nikamwambia mama, kuna hiki na hiki na hiki. Mama akaniambia kaa mbali na hayo mambo, unaweza ukapata matatizo. Sasa Mungu hakuacha kuniadhibu, kwa sababu kumbuka wale walikuwa ni wanatumia roho za utambuzi, wanatabiri ma psychics wale. Nilikuwa tayari nimeshaanguka pale, nilikuwa tayari ni kama nimemwasi Mungu. Na bado nilikuwa katika hali ya changanya changanya kwenye dhehebu hili, afu huku bado nimeokoka na sitaki kuachilia huku. You know? Sasa kilichotokea ndani yangu nikajikuta kwanza niliwatukana wale wa mama, nikamwambia sitaki mambo yenu. Kwanza kabla pale walinitabiria maisha yangu mpaka hivi nilivyo. Wakaniambia na kuona utakwenda eneo ambalo kuna ziwa huko Tanzania. Katika hilo eneo naona utaolewa, utazaa watoto wawili. Na hivyo vitu vilitokea. Lakini nilikuja nikawaambia sitaki mambo yenu tena, msinitafute. Lakini tayari nilikuwa nimeshaingia maagano na hao watu. Hela yao nilikula, hiyo niliyoipata, picha yake niliangalia, kwa alikuwa tayari ana link na mimi au connection fulani. Lakini nikamwambia sitaki mambo yenu mimi si nikasikia ndani ya moyo wangu kama vile connection yangu na Mungu imekatika. Sijui nitaielezeaje hiyo, lakini kuna namna ambavyo unasikia huna connection. Ukiomba unafanya inaona hakuna connection yoyote. Simsikii Mungu. Nakumbuka siku hiyo saa 8 ya usiku ilifika, sikuogopa chochote, nilitoka nje.